Kwa maeneo ya Yombo Dovya, na hapa ni sehemu ambapo mwili wa mwanadamu umekutwa ndani. Inasadikika ni kama wiki moja yupo ndani, na leo ndo watu wameweza kugundua kwamba amepoteza maisha, na tayari jeshi la polisi limefika hapa eneo la tukio kwa ajili ya kuja kutoa mwili wa ndugu yetu. Inaonyesha ni muuza duka, alikuwa anafanya kazi ya kuuza duka, na jeshi la polisi ndo liko katika taratibu kwa ajili ya kutoa mwili wa ndugu yetu kwa ajili ya kwenda kustiriwa. Na hapa kuna watu tofauti tofauti wako hapa, nitaweza kuzungumza nao waweze kutuambia hali namna ambavyo ilivyo. Hii ni meza ya habari na hapa niko maeneo ya Yombo Dovya, na kama unavyoona hili ni gari la polisi, ndipo ambapo wanasubiri kwa ajili ya kutoa mwili wa marehemu ndani na kuweza kuweka katika gari. Nizungumze na mama hapa. Habari yako?
Habari ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni au Mama Kadada, jina maarufu.
Hii habari wewe ulipata ulikuwa wapi?
Habari nimeipata nilikuwa kwenye mazingira ya nyumbani. Imenigusa kidogo.
Huyu muuza duka unamjua?
Huyu muuza duka anajulikana kwa sababu anatuuzia mahitaji yetu ya nyumbani kwetu.
Mara ya mwisho kabla ya kupoteza maisha ulikuja dukani na ukaweza kuzungumza naye?
Mara ya mwisho nimekuja hapa nilikuwa ni Ijumaa. Nilinunua mahitaji nikarudi nyumbani. Kwa sikuweza kuzungumza naye kiurefu zaidi.
Na duka mpaka sasa hivi limefungwa kwa muda gani?
Duka kwa Ijumaa inavyosemekana kwamba Jumamosi haikufunguliwa na jana haikufunguliwa pia.
Toka Ijumaa wewe ufike hapa.
Kwa wanaoishi mazingira ya hapa karibu zaidi.
Na mliwezaje kujua kama labda yupo ndani na amepoteza maisha?
Kwa mimi kidogo niko hatua na maeneo haya, nimesikia tu hivyo kwamba hivyo hivyo, lakini sijajua kwamba ni nani amegundua. Sijajua kwamba ni nani amegundua.
Habari yako kaka?
Ah, salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezekiel Julius.
Unaweza kutuambia wewe hizi habari ulizisikia ulikuwa kwa maeneo gani?
Sijakuwepo, mimi ndio nimekuja kushuhudia hapa tu.
Lakini ni mkazi wa maeneo haya.
Hapana.
Haya. Habari yako mama?
Salama.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mudrik.
Natumaini mama Mudrik waga unakujaga dukani. Hebu tuzungumze.
Hapana, mimi sio mkazi wa hapa.
Sio mkazi wa hapa. Jamani nataka nizungumze na mtu ambaye ni mkazi wa hapa waweze kutuambia. Habari yako kaka? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Alex, hii habari nani alikupatia?
Ya, mimi nilisikia tu kwamba kuna mtu amejinyonga ndani na sisi tumekimbilia tu kuja kuangalia.
Na jinsi mlivyokimbilia mlivyokuta hali ni kweli amekuta amejinyonga?
Mimi sijamuona ila kwa sababu askari walikuwa wanazuia kwamba watu wasisogelee pale. Kwa hiyo tukaishia huko nje, ila kuna wapo ambao walioona. Nadhani ungeenda kipande kile pale kuna ndugu hapo kule, wale ndio wanafahamu kwa sababu ni wenyeji kidogo. Au kuna babu mmoja huyu hapa, babu mwenye miwani huyu, nadhani anaweza akakupatia taarifa kamili.
Haya. Na mtazamaji wa meza ya habari, nimeambiwa hapa kuna mzee anafahamika kwa jina la Mzee Chichi na nataka nizungumze naye japo kwa kidogo. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Si jambo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sultani Saidi Matamosi.
Poleni sana na changamoto ambayo imetokea hapa.
Nashukuru katika hilo kweli tumepata msiba ni mkali kwetu na kisha bila matarajio.
Hizi habari ulizipata, nani alikuletea hizi taarifa?
Taarifa nimepata leo inadaiwa kwamba Jumamosi alikuwepo mpaka saa 8:30 usiku akiwa hai, tena akiwa anakunywa. Baada ya hapo akafunga duka lake hakupatikana tena. Taarifa akapatikana leo baada ya kupata kwamba duka lake hajafungua.
Na nani ambaye aliweza kugundua kwamba duka halijafunguliwa sasa ni kwenda kukua?
Baadhi ya wenyeji wanaishi hapa walisema mbona duka hili halifunguliwi kulikoni? Ndipo alipofuatilia. Hatimaye ikapatikana sasa, tuseme reha ile, sio harufu tuseme. Ikatoka watu kaanza kuchungulia, ndio ilipatikana hilo.
Na wewe umefanikiwa kuingia ndani, hali ambayo umemkuta nao umemkuta kwenye hali gani?
Mimi sijawahi kuingia ndani, niliishia tu hapa nje. Mimi ni mjumbe wa mtaa hapa, tunapakana hapa. Upo? Baada ya kupata taarifa nilikuja hapa kufuatilia hilo, kuona hali halisi, mjumbe halisi huyu hapa.
Haya, heshima yako mzee Shamo.
Marahaba mama.
Poleni sana. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Hatibu Saidi Chichi, mjumbe wa shina namba 3 Maishaisha.
Ehe. Ehe. Pole sana mjumbe.
Asante.
Unaweza kutuambia hali ilikuwaje?
Mimi bwana sielewi lolote, ilikuwa sielewi, lakini leo bahati nzuri baadaye wakafika vijana na maaskari kuja kuniamsha nyumbani kwamba bwana, hapa pana matokeo mtaa wako, raia wako.
Na umefanikiwa kuingia ndani, hali ambayo umekuta kwenye hali gani?
Nimekuta yule kajinyonga, kajichukua kamba katundika juu ya kenchi, basi
Na ndo alikuwa mmiliki wa duka hili hapa.
alikuwa ndo mmiliki duka.
Alikuwa anafahamika kwa jina gani?
Jina lake lilikuwa sijalitamka sawa sawa, lakini mwana jina lake lilikuwa kwa sababu ni mwezi wa tatu toka awe hapa. Mwezi wa tatu alikuwa anafanya kazi huko. Sasa huu ndio mkataba kama alikuwa anautumikia. Ndio alikuwa anaanzia mkataba wake.
Na mmeshafanya mawasiliano kuwasiliana na ndugu zake?
Ndugu zake wapo.
Aha, nikupe pole sana.
Wapo. Asante sana.
Mtazamaji wa meza ya habari, kama namna ambavyo unavyoona mwili wa ndugu yetu ndivyo unavyotolewa dukani kama mashuhuda walivyosema. Wamemkuta akiwa amejifunga, akiwa amejinyonga mwenyewe, haijulikani tatizo ni nini. Hii imetokea hapa maeneo ya Yombo Dovya kama unavyoona hapo. Mwili ndivyo unavyoingizwa katika gari la polisi na baadhi ya ndugu wa marehemu wako hapa eneo la tukio. Ni tokea siku ya Jumamosi majira ya Ijumaa majira ya saa 8 usiku ndio ilikuwa muda wa mwisho watu kuweza kumuona, lakini siku ya Jumamosi hawakuweza kuona duka likifunguliwa, siku ya Jumapili mpaka siku ya Jumatatu. Lakini siku ya leo baadhi ya majirani hapa ndivyo walipoulizana na kusema mbona duka halijafunguliwa na kuhisi kama kuna harufu fulani ambayo haikuwa nzuri, ndipo wakajaribu kuwasiliana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kustiri mwili wa ndugu yetu hapa maeneo ya Yombo Dovya. Mtazamaji wa meza ya habari, alikuwa ni mmiliki wa duka hapa, na jinsi majirani wanavyosema hana muda mrefu hapa, ana miezi mitatu yuko hapa. Na mtazamaji, nimalize hapa kuzungumza na mjumbe wa serikali za mtaa. Sasa una kipi cha kuzungumza mjumbe?
Hakuna zaidi ndio hivyo tena tumuhifadhi, kwa sababu hakuna mtu anayeelewa tokeo kwamba nini ni sababu. Kwa hiyo tunachoomba tu kwamba afikishe sehemu basi inavyohusika, kwa sababu ndugu wapo hapa wenyewe, ndugu wa marehemu, kwa hiyo wanafahamu, wanaelewa kinachoendelea.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mali zote na duka linafungwa, wanakabidhiwa ndugu.
Ndio, ndio.
Mimi nikushukuru sana kiongozi na nikupe pole sana.
Asante sana. Amina.
Haya, mtazamaji, huyo ni mjumbe wa serikali za mtaa. Nijaribu tena kuzungumza na kaka mwingine hapa aweze kutuambia hali jinsi ilivyo. Kaka, habari yako?
Salama, habari.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Hussein.
Zuberi, unaweza kutuambia hali ilikuwaje?
Hali tulivyosikia ndio tukaja na pikipiki hapa tukamwangalia mwenzetu tukaona kweli kafariki. Ndio hivyo tumemstiri mwenzetu.
Ulikuwa unafahamiana naye kivipi?
Huyu kwa kweli sifahamiani naye.
Na dukani hata ulikuwa huhudhurii?
Ila mimi ni mtu maarufu pale barabarani kuuza chips pale Yombo Dovya pale. Ila ndugu zake wapo maeneo haya.
Haya, basi mimi nikushukuru na nikupe hongera kwa ushirikiano wako.
Basi sawa, hamna shida dadangu.
Haya, basi sawa mtazamaji, bado niko hapa najaribu kuzungumza na mashuhuda tofauti tofauti waliofika hapa, na ni kuna wasamaria wema wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia ndugu yetu. Nijaribu kuzungumza na shuhuda mwingine hapa ambaye tumemkuta eneo la tukio. Habari yako kiongozi?
Salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Waule, kamanda mkuu wa mtaa huu.
Sasa Kamanda Joseph, hebu unaweza kutuambia hali jinsi ilivyokuwa, habari ulipatiwa na nani?
Hali kama unavyoiona, lakini mimi kwa sababu ni mtaa wangu, baada ya kuona duka limefungwa siku nyingi na leo hii tunaambiwa kuna tukio kama hili, ndio maana tumesogea mahali kama hapa.
Na kwa mara ya mwisho labda mlipata tetesi au taarifa labda ndugu yetu alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Ni kweli kwamba taarifa ya kwamba anasumbuliwa na kitu chochote kweli tulikuwa hatuna. Bali kuona duka limefungwa na jamaa afungui, watu wanajua labda yupo ni shughuli zake zingine.